Namna nyingine pia Mungu anaruhusu wewe mpendwa ushushwe chini ili yeye apate kuweza kukuinua juu zaidi. Tumetoa mfano mzuri kabisa wa Bikira Maria, alionekana kama ni mtu wa kawaida kabisa, msichana kama wasichana wengine, alidharaulika, lakini Mungu akamuinua juu. Ndugu yangu katika Kristo, inawezekana katika nyumba zetu kuna mtoto mmoja unamnyanyasa, labda pengine mtoto wa mume wako, sio mtoto wako wa kuzaa, unamnyanyasa, unamfanya anakuwa kana kwamba yeye ndiyo mtumishi, unamtesa, lakini hujui Mungu amepanda nini ndani yake. Angalia mfano wa Yosefu. Yosefu au Yusufu, ndugu zake walimuuza, walimnyanyasa, ndugu zake walimuuza, lakini Mungu alikuwa ameweka neema ndani yake. Alikuwa ameweka neema ndani yake, ameweka karama ndani yake kwamba huyu ni mtu mkubwa. Wakamuuza Misri. Alipouzwa kule Misri, akatoka gerezani. Wakasema tunatafuta houseboy wa mke wa Potifa. Basi kutokana na tabia yake nzuri, karama zake zinang'aa, Mungu ameweka mbegu ya mafanikio katika nafsi yake, ule uwepo wa Roho Mtakatifu unang'aa. Akachaguliwa, akatoka gerezani, akaenda kufanya kazi katika nyumba ya bosi, nyumba ya Potifa. Akiwa anafanya kazi katika nyumba ya Potifa, mke wa Potifa yule akaanza kuonyesha tabia mbaya, lakini Yusufu alikataa tabia ile mbaya, alikataa kata kata. Mwisho wa siku mke wa Potifa akamzushia Yusufu kwamba amembaka. Akamzushia kwamba amembaka. Yusufu akatupwa tena gerezani mara ya pili. Pendwa katika Kristo, hata katika maisha yetu, katika familia, inawezekana mama wa familia akawa anawazushia wafanyakazi wa pale, pengine anawataka kimapenzi wafanyakazi wa pale, na mfanyakazi anapokataa, mama familia anaweza kaamua kumzushia yule, kumfukuza kazi. Mpendwa unayezushiwa mambo mabaya na watu wabaya, usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Pengine kukuzushia huko ni sehemu ya kukuinua. Yusufu amepelekwa gerezani mara ya pili. Sasa alipotoka gerezani mara ya pili, akatolewa gerezani, akatoka mazima. Akatoka mazima, maana yake toka pale akaja kuwa waziri mkuu wa Misri. Kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa waziri mkuu. Na wale ndugu zake wale ambao walimuuza ndio wale wakaja kupiga magoti kwake, kama ndoto ile ambayo walikuwa wanaipinga. Wakaja kupiga magoti. Yusufu akasema, karibuni kwangu, msiwe na hofu mioyoni mwenu kwamba mmeniuza. Mimi ndiyo Yusufu mlioniuza, lakini nimewasamehe, karibuni kwangu. Kuna kafundisho kadogo hapa. Kuna kafundisho kadogo. Usipende kuwaambia watu ndoto zako. Usipende kuwaambia watu ndoto zako. Sio kila mmoja anafurahia ndoto yako. Mimi nataka kuja nisome, nije kuwa nifike chuo kikuu, nije kuwa sijui nani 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 nani. Usiwaambie watu. Unataka kwenda masomoni, kaa kimya, usiseme. Unataka kununua gari, kaa kimya, usiseme. Unataka kujenga nyumba, kaa kimya, usiseme. Umeambiwa kwamba utapandishwa cheo, kaa kimya, usiseme. Wapo ndugu zake wa Yusufu hata leo hii unaona wanakuchekea, kila mmoja akicheka na meno meupe, lakini moyoni humu anatukana, matusi yanatiririka moyoni humu, anataka uharibikiwe. Endelea kuwaambia watu vitu vyako, watakuuza Misri.